السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، بعدكم شكور الحق سبحانه وتعالى na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kuhudhuria salati aljum'a. Tumuomba kama alivyotuwezesha kuihudhuria tutakabalie, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ahibati fillah, Alhaq subhanahu wa ta'ala ametuneemesha neema nyingi mbalimbali. Tulizungumzia katika khutba iliyopita neema ya maji, lakini vile vile katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ametuneemesha nazo ni neematul jasad, neema ya mwili. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akatuambia, wa inna lijasadika alayka haqqa, na hakika mwili wako una haki juu yako. Hii ni kutaka kutuonesha kuwa mwanadamu anafaa aulinde mwili wake, mwanadamu anafaa auchunge mwili wake, mwanadamu anafaa auweke katika hali ya nguvu mwili wake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Muslim katika sahihi yake akatuambia, al-mu'minu al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if, mu'min mwenye nguvu ni bora na ni mwenye kupendekezwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko mu'min dhaifu. Quwwatul abdan, nguvu za mwili zinahitajika katika sharia. Mbali na kuangalia upana wa hadithi, wengine wanasema ni nguvu zote, nguvu za kiakili, nguvu za kiuchumi, nguvu za kielimu, lakini ikiwemo vile vile nguvu za kimwili. Ndio maana mabinti wawili wa Sayyiduna Shuaib baada ya kusaidiwa na Sayyiduna Musa alayhi salam, kama anavyotuelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmoja alimwambia babake, ya abati istajiru inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin, ewe babangu mwandike kazi huyu, hakika bora wa unayemwandika kazi na unayemwajiri alqawi ni mwenye nguvu, alamin mwaminifu. Kazungumziwa nguvu. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu alipomzungumzia Talut akasema wazadahu bastatan fil ilmi wal jism. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamzidishia katika ilmu, lakini vile vile akamzidishia katika nini? Katika jism. Kwa hivyo neema kama hii ya kuhifadhi mwili na kuwa katika hali iliyokuwa nzuri ni neema kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha nayo. Na ukirudi katika sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam amepa umuhimu swala la riadha, swala la mazoezi, swala la sport. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na riadha mbalimbali akizifanya. Kutoka akiwa mdogo alijifundisha kuogelea, swimming. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kurusha mishale, na siku moja akipita sehemu kama alivyopokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim, akaona vijana wanarusha mishale, akawaambia irmu bani Ismaila fa inna abakum kana ramia, tupeni mishale enyi watoto wa Ismail, hakika baba yenu alikuwa akitupa mishale. Na ndio maana Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu alikuwa akisema allimu auladakum as-sibaha warimaya wa rukub al-khayl ama walfurusiya, wafundisheni watoto wenu kuogelea Lakini na vile vile warimaya, na kurusha mishale, warukuba alkhail, na kupanda farasi. Mtume sallallahu alaihi wasallama yote haya ameyafanya na mengine mbalimbali na masahaba wake. Ukirudi katika sera kama wanavyosema maulama, kuna riadha zisizopungua 40, zisizopungua 50, wengine wamezifikisha 54. Wanasema kuna riadha zisizopungua 50 ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akizifanya pamoja na masahaba zake. Kwa hivyo swala la michezo ama riadha lipo katika dini, wala si swala la haramu. Lakini kama tunavyojua katika kipindi ambacho kwamba tunaishi ndani yake na masiku haya ambayo kwamba tuko ndani yake, kuna tukio kubwa linaloendelea katika ulimwengu na sote twalijua, tukio la Kasul Alam World Cup, ambalo kwamba lafungamana na mchezo wa mpira wa miguu, mchezo ambao kwamba umeshughulisha watu, mchezo ambao kwamba umegeuka umekuwa ni fitna, mchezo ambao kwamba umeteka akili za vijana bali na akili za watoto, bali la kusikitisha zaidi mpaka wanawake pia majumbani wametekwa na mchezo kama huu. Akili zao zikawa ama nyoyo zao zikawa zimerogwa kuhusiana na mchezo kama huu, ikawa mizani ya kupima kupenda na kutopenda ni mpira, ikawa mizani ya kufurahi na kulia na kuwa na huzuni ni mpira, ikawa mizani ya alwala na albara ni mpira. Watu wakawa wanapendana kwa sababu wanasapoti timu moja, ama mtu anamchukia ndugu yake Uislamu ambao kwamba wako chini ya bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu timu zao ni mbili tofauti na ni wahasimu katika mipira. Hapa ndipo umma ulipofikia. Mchezo kama huu umetuvamia katika majumba yetu kwa shakli ambayo kwamba haifurahishi na kwa shakli ambayo kwamba hairidhishi, ikatuchukulia wakati wetu, ikatuatilisha na masalih yetu. Leo ukifuatilia dirasat ambazo kwamba zinafanywa, tuna mechi 64 zitakazochezwa katika kombe hili la dunia. Kombe la dunia lililopitwa kulifanywa dirasa mechi 64, tuangalie ni watu wangapi wanaofuatilia mechi kama hizi katika huu ulimwengu. Wanasema katika kila watu watatu mmoja anatazama. Kwa hivyo thuluthi, 1/3 ya walioko ulimwenguni wanatazama World Cup. Katika kila watu watatu mmoja anatazama. Tuna mechi 64 na kila moja ina dakika 90. Yani ukipiga jumla ya masaa ambayo kwamba hao watu wote wanayatazama ni masaa bilioni 320. Kwa kipindi hichi cha siku 28, kipindi hichi ambacho kwamba hakikamiliki mwezi, kuna masaa bilioni 300 b kwa b, sio milioni, masaa bilioni 320 yanatumika ama yanapotea katika kutazama mpira, sawia na umri wa watu 600,000 ambao kwamba wameishi miaka 60 katika huu ulimwengu. Hayo masaa ukiyapiga utapata ni sawa na umri wa watu 600,000 ambao kwamba wameishi miaka 60 kutoka kuzaliwa mpaka kufariki. Watu 600,000 hawa umri wao wote wa miaka 60 umeisha katika kuangalia mpira. Shaona hatari. Na hapa tunazungumzia World Cup peke yake, mechi 64. Na hapa tunazungumzia zile dakika 90 peke yake. Hatujaongeza wale wanaotazama analysis. Hatujaongeza zile dakika nyingi zinaongezwa, na tunaona mara hii mashallah, mara dakika 7, mara dakika sijui 8, mara dakika ngapi. Zile dakika za nyongeza zile pia hazijaongezwa hapa. Angalia ni wakati gani ama ni kiwango gani cha wakati ambacho kwamba kinapotea. Lau majuhudi kama haya na wakati kama huu ungetumika katika kutatua matatizo mbalimbali yaliyoko katika ulimwengu wetu, janga la njaa lingeisha katika huu ulimwengu, matatizo ya uchumi yangepungua sana katika huu ulimwengu, matatizo mbalimbali. Ule wakati tukasema tunautumia katika kuwafundisha wasiojua kusoma, tutaondoa umia matatizo ya kutojua kusoma katika huu ulimwengu. Kuna mingi tunaweza kuyafanya lau tutatumia wakati huo katika masalih mbalimbali. So unaona namna gani imeteka akili zetu, namna gani imechukua wakati wetu, imefika kiwango mtu yuko tayari kuuza Figo lake ili akate tiketi aende akaangalia World Cup. Lishatokea. Imefika kiwango mtu anauliza hukumu, fatwa za kimaajabu tunaulizwa, mtu anakwambia nini hukumu? Je, naweza kuakhirisha swala ya Ijumaa kwa sababu ya mpira? Kuna mechi kali hivi tunavyozungumza saa hizi saa 7 kuna mechi ya Irani inaanza huko. Irani sio Waislamu. Leo ni Jumaa, wakati wa salatu aljumaa, lakini watu wako uwanjani wanacheza mpira, na wengine watakaa kwenye matv waangalie. Jumaa itampita, ama pengine aje dakika ya mwisho kad qamati swala, kwa sababu yaishi karibu na msikitini, asubiri kad qamati swala. Jumaa yote imempita kwa sababu ya nini? Ushaona tatizo ile. Mtu huyu huyu ukitaka kumlingania aswali rakaa moja tu ya witri, umwambie Mtume alikuwa hawachi rakaa hii, Mtume alikuwa hawachi swala kama hii, sawa awe mjini ama awe safarini. Utahitajia masaa ya mawaidha, utahitajia utafute na makhatibu mahodari waje wamzungumzishe. Kwa sababu nini? Rakaa moja tu ambayo kwamba pengine inachukua dakika ama dakika mbili, ili asome safha moja tu, peji moja ya Qur'ani ambayo kwamba itamchukulia dakika mbili tatu. Utahitajia pia umweke vikao na vikao ili akinaike kulifanya hilo. Kwa nini? Mahesabu yake yapo katika wakati, dakika 2, dakika 5 zipo kweli. Mimi namna nilivyokuwa mashughuli, mashughuli gani uliokuwa nayo? Unaweza kukaa jisaa moja na nusu ukaangalia mpira, lakini huwezi kukaa nusu saa ama dakika 20 ukasoma juzu ya Qur'ani. Tujiulize, kutoka ianze World Cup siku ya Jumapili mpaka hii leo, kwa siku hizi ambazo kwamba zimepita, ni mechi ngapi ambazo kwamba mimi nayo tushatazama? Jiulize tu, katika zile mechi 4 zinazochezwa kwa siku, japo moja umetazama. Sasa angalia moja kwa siku 5, una mechi ngapi? Una masaa mangapi? Masaa 7.5 umeyatumia katika kuangalia mpira. Swali linarudi, ni juzuu ngapi umezisoma katika siku hizi kutoka Jumapili mpaka leo? Hili ni swali tutakalo tujiulize mimi, Ni juzuu ngapi katika Al-Qur'an Al-Karim tumezisoma? Ikiwa tunao masaa ya kuangalia mipira, kwa nini tukose masaa ya kusoma juzuu? Sasa unaona namna ilivyochukulia wakati, unaona namna ilivyotufikisha katika hali ya kusikitisha. Mtu anauliza hukumu ya kuakhirisha Ijumaa kwa sababu ya mpira. Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita watu wanauliza hukumu ya maplaya kufuturu mchana wa Ramadhani kwa sababu wana mechi. Na angalia inavyoletwa, naambiwa hii mechi ni timu ya taifa inayocheza, na unapokwenda kuichezea timu ya taifa uko katika kutetea taifa lako na watani yako, kwa hivyo upo katika jihadi. Kwa hivyo je, unapokwenda katika jihadi uruhusiwa kula? Angalia inavyopangwa. Watu wanatafuta upenyo, wanatafuta sababu ya kula mchana wa Ramadhani kwa sababu ya kucheza mpira. Tumefika wapi? Ushaona hatari tuliokuwa ndani yake? Wallahi nakumbuka kwa masikio yangu haya, sikumbuki miaka mingapi, lakini miaka ya nyuma nafikiri ni African Cup, kulikuwa zimepatana katika finali timu mbili za nchi za Kiarabu, nadhani ni Egypt na Tunisia, sikumbuki vizuri, Allahu a'lam. Nimemsikia mtu kwa masikio yangu akisema Mwenyezi Mungu apende ama asipende, ni moja katika nchi za Kiarabu ndio itachukua ukombe. Ndio tumefika hapo. Muislamu huyo anatoa maneno kama haya kwa ajili ya mpira. Unatoa maneno ya kufru, unatoa maneno ya hatari kama haya. Mwenyezi Mungu siwezi hata kuyarudia, mazito sana. Tumefika kiwango hichi, twenda wapi ndugu zangu? Mbona tunajisahau kwa sababu ya kipande cha ngozi? Tunafika mpaka katika kuvuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumkosea heshima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni swala ngapi zimepotezwa? Ni swala ngapi zimetolewa nje ya wakati? Ni hukuku ngapi zimevunjwa? Mtu anaambiwa unakuja kutembelewa na mjombako. Angalia silatur rahim, Unakuja kutembelewa na shangazi yako kesho saa fulani. Anasema amwambie sitakuwa. Kwa nini? Ni time ya mechi. Kuna mechi kali wakati huo. Hasasa. Kwa hivyo kukiwa na mechi, kwani hawezi kuja na mechi ikaendelea kucheza katika TV? Anambia la, nitakosa tarkiz, nataka concentration, nataka nikikaa pale, angalia, nataka hudhur, nikikaa kwenye mpira nimekaa nisizungumzishwe. Kwenye swala unakosa hudhur, dakika 5 unadona dona, Unakosa udhuru mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika mpira mtu hataki hata kugeuza kichwa, shingo itamuuma baada ya hapo. Na ukimzungumzisha ni vita, na ngoja sasa timu yake ifungwe, kilioko mbele atapiga nayo screen. Kama ni kikombe sijui ni remote, inavunjwa screen mbele yake. Hasara ya kimali. Kwa sababu gani? Timu. Ama anakuja mtoto maskini, mtoto mdogo bari innocent, hajui chochote, anakuja anacheza naye, anampiga. Kwa nini? Kwa sababu hataki kushughulishwa na chengine chochote. Ama yuko tayari kuvuruga nyumbani, amteteshe mke wake, ampigie fujo kwa sababu timu yake imefungwa. Unaona hatari eh? Tufika na kiwango sasa, mtu anakuja Jumaa anavaa kanzu yake ya white na hapo kuna beji ya Manchester ama sijui Real Madrid. Ziko, hujaziona? Ziko masokoni kanzu. Tufika kiwango hicho yani. Latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira' hatta idha dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuh. Mtume ametuambia kitabu, utafuata mienendo ya wale waliokuwa kabla yenu, shubiri kwa shubiri na dhiraa kwa dhiraa, hata wakiingia katika tundu la burkenge pia na nyinyi mtaingia. Chochote wanachokifanya watu, na sisi tuko nyuma yao. Si leo ndani ya majumba yetu, katika room zetu kuna rangi za mipira za timu zetu za mpira, nguo zetu si rangi za timu zetu za mipira, magari yetu si rangi za michezo ya mipira. Yote haya hayafanyiki. Pale tunaposema tumefika katika aljunun alqurawi, wazimu wa kimpira, wallahi tumefika katika hilo, kwa sababu mtu anapotasarraf, anapofanya kitendo kama hichi, unamuona utamweka katika grupu gani haswa? Hapa katika nchi jirani Tanzania, si kitambo, miaka iliyopita, mtu amemtoa mke wake rahani na anamwambia mwenzake, timu yangu ikifungwa mke wangu si mke wangu tena, ni wako, kwa sababu mpira. Wallahi limetokea. Anamtoa mke wake, anasema timu yangu ikifungwa si wangu tena, huyu ni wako, kwa sababu ya mpira. Tunaelekea wapi haswa? Ni jambo la kusikitisha kwa hakika. Leo kila mmoja ukiangalia mabarabarani, mazungumzo ni kuhusu mpira, kuhusu World Cup. Katika mabaraza mazungumzo ni hayo hayo, kazini, masomoni, ukienda katika mikahawa, kila unapoenda mazungumzo, walil asafi shadid, mpaka ndani ya misikiti bado ukipata watu wamekaa utasikia mazungumzo ni kuhusu nini? Ni kuhusu mpira. Angalia namna ilivyotushughulisha. Imekuwa kutaja timu na kutaja maplayer katika siku mbili hizi ni wingi kuliko kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ni mara ngapi player anatajwa ama timu inatajwa, na ni mara ngapi mtu amekaa akamstaghfir Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama akaleta adhkar. Tujiulize, haya ni maswali kila mmoja atakana jiulize, ndio ujue namna gani imetuteka akili zetu huu mpira, ndio ujue namna gani mchezo kama huu umetufanya tukaghafilika. Na ni siasa iliyopangwa, si jambo limekuja hivi hivi, ni jambo limepangwa na likapangika ili tushughulishe sehemu kubwa katika ulimwengu ni kwa kupitia nini? Mipira. Leo angalia watoto wadogo wadogo, mashallah, anajua clubs, anajua maalumati mbalimbali zinazohusika na hizo club. Ni timu gani imenunua player gani kwa bei gani, anavaa kiatu cha kampuni gani, yote hayo anayajua. Anaweza kutajia timu nzima kutoka wale 11 wa ndani mpaka wanaokaa kwenye benchi, anawajua wote majina. Lakini njoo muulize tu al-asharatul mubashsharuna bil janna, masahaba 10 waliobashiriwa pepo, hajui. Leo baadhi ya miji, ingia katika YouTube utaona vijana wa Kiislamu wanaulizwa, mtu anaambiwa tutajie wale mitume watano ulul azmi, wale mitume watano wanaojulikana kama ulul azmi, mitume iliyokuwa bora zaidi. Mtu anaanza anasema Muhammad, mashallah, wa kwanza huwa hakosekani, kisha wa pili Abu Bakar, Umar. Saidina Abubakar alikuwa mtume hivi na Saidina Umar alikuwa mtume. Shona hatari ilivyokuwa. Yani watu hawajui hata kutofautisha kati ya mitume na maswahaba. Hao ndio watoto wetu ambao kwamba wakilala wakiamka fikra yao ni mipira. Hawa ndio watoto wetu ambao kwamba taaluk yao iko kwa wachezaji wa mipira. Leo ukimwangalia anavyonyoa ni mchezaji fulani, ukimwangalia anavyovaa ni mchezaji fulani, na twenda tukipiga hatua tukivuka na mipaka, imekuwa sasa tunachora na matatu.
Kuna player fulani amechora tattoo katika shingo na mimi nachora. Amechora sijui tattoo fulani katika mkono na mimi nachora. Tuko nyuma yao tu. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Mtume anatuambia yoyote anayejifananisha na watu ni mmoja wao, na yoyote yule anayempenda mtu atafufuliwa na yeye. Sasa jiulize, wataka kufufuliwa na Ronaldo na Messi ama wataka kufufuliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam na sahabati Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam? Amekuja Arabi bedui kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, mata saa, kiyama kitakuwa lini ya Rasulullah? Mtume amwambia, wama a'dadta laha, umekiandalia nini hicho kiyama? Almuhimu Mtume sallallahu alayhi wasallam mwisho anamwambia, anta ma'a man ahbabt ama almar'u ma'a man ahab, wewe utakuwa na yule uliyempenda, mtu atakuwa pamoja na anayempenda. Sasa angalia ni nani unayempenda ili uwe pamoja naye siku hiyo. Angalia ni nani una taalluk na yeye ili uwe naye pamoja, kwa sababu kuna ashabul janna na kuna ashabun nar. Kuna watu wa peponi na kuna watu wa motoni. Utajichagulia mwenyewe wataka kuingia katika fariki gani, katika kikundi kipi katika hivi. Maashara almu'minin, sisi si maadui wa mpira wala si maadui wa riadha, wala hatusemi ni haramu kuangalia World Cup. Tukatuwe makini, eh? Hatusemi yote hayo, lakini siku zote kaida ya kisheria, msingi wa kisheria ni kwa jambo lolote ambalo kwamba ni mubah, likiwa litakushughulisha na ya wajibu, basi linafika katika daraja ya hurma wa haramu. Ikiwa leo naangalia times zilizowekwa, kuna mechi inayoanza saa 7 wakati wa salatul dhuhri, kuna na mechi ya saa 1 wakati wa magharibi huo, na kuna mechi sijui ya saa ngapi, yani utazipata nyingi, na saa 10 wakati wa asri. Sasa ikiwa hii mubah itakukosesha wewe salatul jamaa, itakukosesha wewe swala kwa jamaa, inageuka inakuwa ni haramu moja kwa moja. Ni mubah, hatukwambii usiangalie, si haramu, lakini ikiwa itakupelekea katika kukukosesha ama kuvunja hukuku, ukakosa swala, ukakosa kumsikiliza mzazi wako. Leo mtoto yuko katika mpira, akija akitumwa na mamake hataki kwenda, nitapitwa mimi kuweza kufungua bounce ilione. Unakosa nini? Birrul walidaini. Unakosa silatur rahim, kuunga kizazi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mpira. Ikiwa itakupelekea hapo, inakuwa ni haramu moja kwa moja. Lakini kama haikupelekei hapo na haikupelekei kupoteza wakati wa ziada ama wakati kupita kiasi, haina shida, unaweza kutazama. Lakini masala muhimu ambayo kwamba tutaka tuweke wazi, nini asli ya hii World Cup? Nini asli ya hichi kikombe hichi? Leo kila mmoja anajua shape ambayo kwamba iko ndani yake kikombe kama hichi, lakini sio shape yake ya kwanza, imebadilika kwa kupitia miaka. Kikombe cha kwanza kabisa ama kikombe kiliokuwa mwisho huko nyuma cha kwanza kabisa kilikuwa na shape ya mwanamke mwenye mbawa. Angalia kikombe cha dunia kabla ya 1974, uiangalie shape yake tofauti na sasa, mwanamke mwenye mbawa. Tuko pamoja? Alafu sasa ili ujue huyu mwanamke ni nani, turudi huku upande wa pili. Siku kukifanywa sherehe za kufungua World Cup, huwa kuna kitu hakikosekani. Huo utakavyokuwa inshallah, una umri wa miaka mingapi, kama umeona World Cup nyingi zilizopita, kila World Cup lazima kuwe na flame, lazima kuwe na shu'la. Utaona kuna moto unaletwa, kuna washo wa moto. Ama ushawahi kuona sherehe ya ufunguzi wa World Cup bila hilo? Lazima kuna moto. Moto kama ule haukuwakishwa pale, umetolewa sehemu. Umetoka wapi? Umetoka Greece, Olympia, katika maabad temple inayojulikana Temple of Hera. Tumakini, eh? Kuna temple ambayo kwamba imejengwa miaka 590 kabla ya kuzaliwa Sayyiduna Isa alayhi salam. Temple hii ikapewa jina la Hera. Hera alikuwa ni mkubwa wa miungu wa Kigiriki. Wagiriki walikuwa na miungu mingi, eh? Mkubwa wa miungu wa Kigiriki alikuwa anaitwa Hera. Ile temple karne ya 4 baada ya kuzaliwa Sayyiduna Isa kulikuja zilzali ikaibomoa bomoa. Kumebaki athari athari fulani, lakini bado ule moto huwa unatoka wapi? Unatoka pale. Nenda kafuatilia ukitoka hapa, eh? Ule moto unatoka pale.
Katika miungu ya Kigiriki kuna mungu anayejulikana wanaomuita Ilahu Nasr, mungu wa ushindi, na ni wa kike, kwa jina anaitwa Victoria. Yule Ilahu Nasri ndio yule aliyowekwa katika kile kikombe cha World Cup. Yani leo anakuja mtu yuko tayari kutoa pesa kwa sababu kuna kikombe kimeletwa, nende nikakione, nikibusu, nikipige nacho picha. Kumbe ameshika Ilahu Nasr, ameshika mungu wa ushindi katika miungu ya Kigiriki. Sasa namna tunavyotiwa katika ghafla sisi, unaona namna tunavyofumbwa macho. Kila kikombe lazima kianzwe na moto. Jiulize, nini ilaka ya moto na mpira? Yahusiana vipi moto na mpira? Unajua kuna vitu vingine wahaviingia akilini, eh? Kama vile tukisema kwenye boxing anapopita mwanamke nusu uchi ameshika hii ni round namba 1, kuna mafungamano gani watu wanapigana mangumi na mwanamke kwa nusu uchi? Na turudi hapa vile vile tutasema kuna mafungamano gani mpira na moto? Siku zote si kwenye viwanja vya mpira tunawekewa gari za fire za kuweza kuzima moto. Si katika kila kona huwa kuna fire extinguisher kwa ajili ya moto ukitokea wazimwa. Kuna mafungamano gani mpira na moto? Ibadatu shaitan. Shaitani atokamana na moto. Waljanna khalaqnahu min qablu min nari samu. Kwa sababu ni ibada ya mashaitani ya kuabudu moto, ndo asli ya hichi kikombe. Ni ibada ya authani ya kuabudu masanamu, ni ibada ya shaitani ya kuabudu moto. Lakini sisi tunaingizwa wazima zima, hatulijui. Tusomeni sera ama tusomeni tarehe, tujue hakaiki ya haya mambo. Tusishughulishwe na jambo ambalo kwamba limewekwa na watu wenye ajenda zao, tukawacha yetu ya faradhi. Ahibati fillah, nikimalizia kwa sababu ya wakati, pamoja na kuwa hili jambo limekuwa ni mashghala, limeshughulisha watu sana, lakini na wakati huo huo, asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Jambo kama hili kuwa katika nchi ya Qatar, tumeona mengi ambayo kwamba kidogo yametufurahisha na yametukunjua vifua. Leo walillahi alhamd, kumepigwa marufuku jamii chafu ya LGBTQ. Hakuna mtu, hakuna ruhusa, na nchi mbalimbali tumeziona zimekatazwa, na walikuwa na lazima kuvaa beji ya nini, captain kuvaa beji ya LGBTQ umekatazwa. Tumeona ndege ya Ujerumani imerudishwa kwa sababu imekuja na nembo ya LGBTQ. Yote haya ni mambo ya kufurahishwa. Kisha wanakuja watu wanafunga midomo wakipigwa picha. Funga midomo, utafungwa, utatiwa na zipu haswa, lakini hutolifanya lile unalotaka. Kama vile watu uheshimu maadili yako akija kwenu, na wewe lazima uheshimu maadili ya watu unapokwenda kwao. Hili ni moja katika mambo mazuri ambayo kwamba tumeliona. Lakini vile vile tumeona sehemu mbalimbali katika kuta kumebandikwa mastika ya mahadithi na maaya. Hii ni moja katika njia za dawa. Wallahi jambo la kufurahisha. Utaona kullu ma'rufin sadaqa, kila jambo jema ni sadaka. Man la yarham la yurham, asiyerahamu harehemewi. Yani hadithi fupi pamoja na tafsiri yake pamoja na translation yake ni moja katika njia za dawa. Tumeona namna gani watu wameathirika na adhan. Haikubaniwa kwa sababu baadhi ya sehemu naambiwa adhani iwe ndani tu, isitoke kwenye spika ya juu, kwa sababu tusije tukawaudhi wale walokuja kama matourist. Adhani iwe ndani. La, adhani imetoka. Leo ametoka mmoja katika majournalist wa Kiingereza, Henry Whitler ama Winter afwan, ameweka video timu ikiwa inafanya mazoezi na sauti ya adhani inacheza, asema katika sauti nzuri ulimwenguni. Hivyo hivyo ndo mtu anaathirika. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalie iwe ni sababu ya wengi kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nasiha mwisho ambayo kwamba tutakana tutoke nayo hapa, mchezo huu hatuzungumzii kwa sababu ni World Cup peke yake, kwa sababu World Cup ikiisha kuna ligi zinaendelea, kuna vikombe vinaendelea. Usikubali ndugu yangu ukawa ni mtumwa wa mpira. Mtumwa wa mpira maana yake nini? Ukawa unawacha tabia zako na akhlaki zako za Kiislamu kwa sababu ya mpira. Kwa hivyo uko tayari kutukana kwa sababu ya mpira, uko tayari kukata kizazi kwa sababu ya mpira, uko tayari kusengenya kwa sababu ya mpira, uko tayari kujidhuru. Kuna watu hawali wala hawanywi kifungwa, kuna watu wanaugua, kuna watu hakuna hata siku moja amelia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikubali kuvunja akhlaki zako Usikubali kuvunja tabia zako za Kiislamu, usikubali kuvuka mipaka yako ya kisharia kwa sababu ya mpira na ukapoteza wakati wako wa kupita kiasi kwa sababu ya mpira. Tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'anahum alayhi, waffiqna lilkhairi wa a'inna alayhi, la tamna'na khayra ma indaka bisharri ma indana, fadlan wajudan wamtinanan wa ihsana, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين.